Amesema mahali hapa, akanena akasema ya kwamba ni nani ambaye anajua ataenda mbinguni? Nataka nikufungua akili yako uelewe kwamba Roho wa Mungu akikuwa ndani yako na utachelewa unaenda ama uendi, kwa sababu Roho Mtakatifu atakufungua kutoka ndani mwa akili zako, na Roho Mungu akikaa ndani yako utafanya matendo ya rohoni, na mtu ambaye anafanya matendo ya mwilini utaangalia tabia zake inaendana na matendo ya mwilini. Hasa huyu mtu katikati atapatikana katika mambo ambayo yasiyopendeza Kristo. Huyu mtu atapatikana kwa wivu, huyu mtu atapatikana kwa chuki, huyu mtu atapatikana kwa madharau, kwa sababu huyu mtu anafuata matendo ya nini? Ya mwili, ambaye Roho Mungu ameshatoka ndani yake. Na huyu mtu akishapata matendo ya mwilini, uelewe ya kwamba sasa huyu mtu atapungukiwa na Roho Mtakatifu, atapungukiwa na imani, atapungukiwa na mambo ya rohoni, kwa sababu huyu mtu Roho Mungu ameshatoka, ameingiwa na sasa na mambo ya mwilini. Tutaharibu hekalu ya Mungu namna gani? Pointi ya kwanza, jinsi ya kutunza hekalu ya Mungu. Tutatunza, wacha turudie kwanza. Jinsi ya kutunza hekalu ya Mungu. Ya kwanza, kukimbia kwa usharati, kuachana usharati. Kuachana usharati, yaani uogope usharati. Hiyo inaweza kufanya wewe utunze hekalu ya Mungu. Pointi namba 2, kuachana na kiburi. Kiburi ukishatoka ndani mwako unaitunza hekalu ya Mungu. Maana wewe utafuatisha kiburi.